Elimu ya polisi jamii ni moja ya mikakati muhimu katika kupambana na uhalifu na kuimarisha usalama wa raia na mali zake hapa nchini. Pia elimu ya polisi jamii imekuwa na mchango mkubwa katika kupunguza uhalifu na kuboresha ushirikiano kati ya wananchi na vyombo vya usalama. Polisi jamii husaidia kujenga uhusiano mzuri kati ya polisi na wananchi. Kwa kuimarisha mahusiano hayo, wananchi wanakuwa na ujasiri wa kutoa taarifa kuhusu matukio ya uhalifu au shughuli zinazotia mashaka ambayo ni muhimu katika kupambana na uhalifu. Pia polisi jamii husaidia kujenga uhusiano mzuri kati ya polisi na wananchi. Kwa kuimarisha mahusiano hayo, wananchi wanakuwa na ujasiri wa kutoa taarifa kuhusu matukio ya uhalifu au shughuli zinazotia mashaka ambayo ni muhimu katika kupambana na uhalifu. Aidha, polisi jamii hutoa mafunzo na elimu kwa wananchi kuhusu jinsi ya kulinda mali zao, hatua za kuchukua wanapokuwa na wasiwasi kuhusu usalama wao na umuhimu wa ushirikiano na polisi. Kutokana na faida hizo chache zimemnyanyua mkuu wa kituo cha polisi Kilosa, ASP Donat Mhina, kuanzisha vijiwe vya mazungumzo na viongozi wa wafugaji na baadhi ya wanaochunga mifugo na wafugaji na kuwapa elimu kwa lengo la kupunguza migogoro isiyo ya lazima baina ya wakulima na wafugaji. Moja ya kijiwe alichofika ASP Mhina ni katika mnada wa mifugo Mbwade uliopo kijiji cha Mbwade, kata ya Madoto, tarafa ya Kimamba, wilaya ya Kilosa, mkoa wa Morogoro.
Ndugu zangu, cha kwanza kabisa mimi ninaomba ushirikiano. Naomba nini jamani? Ushirikiano. Ushirikiano huu unaoomba mimi ni katika swala zima la kuzuia uhalifu. Uhalifu ambao unatusumbua sisi huku ni uhalifu mkubwa wa wakulima na nini? Na wafugaji. Uhalifu aidha wa kuharibu mazao, aidha wa kujeruhi mtu kwa kumpiga bakora au vinginevyo, aidha wa mwingine kuweka sumu ili mnyama afe na kadhalika. Hayo sisi tunayoyakuta huko mtaani au kuyasikia, vyote hivyo ni uhalifu. Sasa tunafanyeje ili amani tunajua ipo, lakini tunataka iwepo ya kudumu zaidi na yenye mashiko zaidi, hata haya madogo madogo yaondoke. Nikaona njia pekee mimi nijinyenyekeze na kufika hapa kwa viongozi wangu niwaambie nahitaji ushirikiano. Sasa kwenye ushirikiano huu ni nini vinavyohitajika? Cha kwanza kinahitajika namna ya kuwasimamia wale wafugaji. Ninyi ni viongozi, najua ni wafugaji, lakini kuna wafugaji, jinsi ya kuwasimamia wote wafugaji wote, na jinsi gani wale wafugaji watawasimamia sasa wale wachungaji. Watu wengi hawajui tofauti kati ya mfugaji na mchungaji. Wewe unaweza kuwa mfugaji huko hapa, ni ng'ombe nyingine ziko Rukwa, nyingine ziko Mbeya na nyingine ziko hapa Morogoro. Wewe ni mfugaji, wewe sio mchungaji. Sasa nazungumzia watu wawili. Nazungumzia viongozi kunisaidia kwa hawa wafugaji, alafu wafugaji kutusaidia kwa wachungaji. Nilichokibaini mimi, kwa sababu sijaanza kufanyia shughuli hizi mahali hapa, nimefanya na sehemu nyingine kwa miaka kadhaa. Nilichobaini, tunaposhindwa kumtofautisha mfugaji na mchungaji, hapo ndipo tatizo linapoanza. Sasa anayemsababisha mchungaji awe mchungaji ni nani? Ni mfugaji. Lakini mfugaji hawezi kuamua mwenyewe mambo mengine, kwa sababu kule anatokea kwenye jamii. Kwenye jamii kuna mtu, kwenye jamii kama ya hapa sasa tulipo, kuna mtu anaitwa Legwanani. Legwanani ni mtu kwangu wa muhimu sana. Nikiongea na Legwanani na mfugaji mwenye tabia mbaya, naamini Legwanani anaweza akanirekebishia hilo kabla mambo hayajaribika. Sasa nisipokuja kuonana naye pamoja na wale wastafu, Legwanani wastafu na nini, nikaanza kutumia tu askari na kukimbiza, inawezekana kazi ikawa ngumu kidogo. Lakini ninaweza na ninatoa mifano. Kuna watu niliambiwa wakati nafika mahali hapo, huyo fulani hawezi kupatikana. Niwaambieni, tumewapata wale watu na mashauri yameenda kwa kuwaita na kuletwa na Legwanani na kuletwa na mwenyekiti na kuletwa na viongozi, wameletwa ambao tunaambiwa hawapatikani.
Sambamba na hayo, ameweza kuhimiza nafasi ya viongozi wa kifugaji katika kuzuia uhalifu hasa wakulima na wafugaji, utii wa sheria bila shuruti, uundwaji wa vikundi vya ulinzi shirikishi katika vijiji vya wafugaji na kuzuia matukio ya kiuhalifu.
Tukasema wajue na msimamo wa OCS, wajue na msimamo wa kazi tunazozifanya, lakini kubwa kuliko yote kusisitiza nani mambo ya amani, kusisitiza mambo ya ulinzi na amani kwenye nini hapo, jinsi ya kuondoa, tufanyeje tuondoe matatizo ya wafugaji kuwalishia wakulima.
Ni kweli. Mm. Yeah. Mm. Wakulima.
Hilo ndio tunataka tulione.
Mm.
Tukifanikiwa hapo, Kilosa yetu itakuwa imetulia.
Ni kweli.
Ni kweli. Ni kweli.
Hicho tu ndio kinachosumbua.
Mm.
Na shida nyingine ni vijana. Mimi siamini kama kuna mzee anamwambia kijana kalishie. Sasa tunafanyaje wale vijana?
Mm.
Ndio nataka tukabidhi hili jukumu kwa wazee, kwa hao viongozi wetu, kwa wazee hawa.
Mm. Mm.
Tunataka mzee, tukikwambia kuna kijana amekosea analaumiwa, ukimwambia aje, asipokuja hapo ndo moto utaanza na moto utakuwa mkali.
Mm. Mm. Mm.
Lakini ukimwambia aje akaja, sheria inachukua tu mkondo wake.
Mm. Ni kweli.
Moto kwa maana tutakuwa wakali, kwa maana kuona tunamtetea huyu mnyonge ambaye huyu ameshika bakora na ana ng'ombe nyingi, hataki kunini, ndio moto tunaozungumzia.
Mm. Mm. Mm.
Inakuwa shida.
Yeah.
Lakini mwenyekiti, tumemwambia mwenyekiti, mtu amekuja hivi kweli unaamini? Mwenyekiti anakuja anadhaminiwa, anaenda mahakamani, mahakama inaamua.
Inaamua.
Sisi hatupo zaidi, sisi hatuwezi kuna, tunachotakiwa ni kukusanya ushahidi na
Ni kweli.
Mnapeleka mahakamani.
tumsikize na huyu tumpelekee mahakama.
Mm. Yeah.
Lakini kingine, kuondoa kile kitabia cha watu, anafika mahali ameudhiwa tu, ana hasira, anasema anachungia ng'ombe kwenye shamba la mtu.
Mm.
Hicho kitu hatuwezi kukivumilia, hicho hakivumiliki.
Yeah. Hata siku moja.
Kwa hiyo lazima tuyaongee, maana hiyo ni uuaji.
Na mwanadamu yote hawezi kuvumilia kitu cha hiyo. Mm.
Kwa hiyo hivi kila mtu huku duniani angepeleka ng'ombe zikale mazao ya mkulima, tungekuwa na kitu tena
Aiji
Au mkulima akakate ng'ombe za wafugaji akawacharajia, kuna usalama hapo?
ijo muda saa tupuku nabo kata mainining'o kulo omon dakika 5 piilo.
hapo?
Hamna.
Huyu mkulima
Nyoo yiok tenkalo kamaa nji iloito nkalo nkiri tene amu idol yiok.
amelima, ametumia nguvu nyingi, wewe unakuja kula mazao.
Ee ntakipinyi irmuran waare au eyiok openy oewuo oyie.
Wewe umemfuga mnyama kwa shida zote, kwa nguvu zote, na yeye aje amuondoe yule mnyama, ungefurahi?
Ah,
Kwa hiyo kama wote ufurahi na huku hatufurahi, ndo nataka nimekuja kuomba msaada, tushirikiane.
Emitumini ake irkuti muran waare meetu openy metii nilotu openy.
Huyu mzee ana taaluma kubwa yule.
yeah.
Tushirikiane.
Ana taaluma kubwa yule.
Mm.
Tukishirikiana, wazee wakubwa ninyi malogo ya nani, mkinisaidia kuna shida hapo tena?
Hakuna shida.
Maana uzuri mmoja na Wamasai, mzee akiongea imeisha. Tofauti na kuna watu wengine baba anaongea wanaangalia.
Wana mamlaka hawa.
Huku mzee akiongea, mimi nimekuja kwenu wazee, nimekuja kwa wazee naomba msaada.
Mm. Mm.
Wazee, mzee wangu nimekuja kuomba msaada kwenu, tusaidiane, tusilete migogoro, tuondoe migogoro kati ya wakulima na nani?
Tusaidiane na wafugaji.
Hii ni Moka Media, nami ni Rajab Mokiwa.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.